Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, siku ya leo tumekutana tena katika darasa zetu na katika mwendelezo wetu wa darasa zetu za adhkar na dua. Lakini muda mwingine huwa tunakuja na mada tofauti tofauti. Kama leo tumekuja na mada tofauti kabisa ambayo kwamba kwa yule atakayesikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, basi nina imani kuna faida kubwa atakwenda kuipata siku ya leo biidhnillahi taala. Kwa hiyo ni vyema ukasikiliza darasa hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili ukaondoka na faida hii ukaweza kuitumia wewe na ukaweza kutumia wengine faida kama hii. Na niombe video hii ukisikiliza, basi share kwa jamaa zako, kwa ndugu zako, wale ambao habari kama hii au darasa kama hili hawajawahi kupata. Leo darasa linasema kwamba mambo sita yanayovuta mashaitani nyumbani kwako. Mambo sita au yajue mambo sita ambayo haya sita yanavuta mashaitani nyumbani kwako. Kwa hiyo ni vyema ukasikiliza haya sita kuanzia 1, 2 mpaka 6 ili ukaweza kuchukua tahadhari, na kama yapo katika nyumba yako basi ukaweza kuyaondosha ama ukaweza kujiepusha nayo haya sita ili nyumba yako isiyo makazi ya shaitani. Na niwaombe wale ambao ndo mara kwanza wanapita katika chaneli hii lakini bado hawaja subscribe, basi wa subscribe ili mradi waweze kupata faida nyingi kwa darasa ambazo mara kwa mara tunazileta kupitia katika chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV. Twende katika yale mambo sita, tuanze la kwanza mpaka la sita. La kwanza, arridau al-ahmar. Arridau al-ahmar bi maana vazi jekundu. Vazi jekundu linavuta mashaitani au joho lekundu linavuta mashaitani. Tuko baadhi ya watu tunapenda sana kuvaa mavazi haya mekundu, na lekundu lenyewe hapa ni ile lekundu kamili ambalo limekamilika kuanzia juu mpaka chini, sio ile nyekundu ambayo labda kuna wekundu, kuna rangi nyingine, labda nyekundu na weusi ama nyekundu na weupe. Hapana, nalokusudia hapa ni lile ambalo lekundu lote, yani kuanzia lote, yani kuanzia chini mpaka vazi zima lote lekundu. Kivaa vazi kama hilo basi linavuta mashaitani, na kama yapo katika nyumba yako ama umetandika mashuka yako hayo katika nyumba yako na nini, basi yanavuta mashaitani katika nyumba. Kwa hiyo tujihadhari sana na mavazi mekundu. Na Mtume anasema inna shaitana yuhibbu launa al-ahmar. Mtume anasema kwa hakika shaitani wanapenda rangi nyekundu. Faiyakum wal humra. Mtume anasema jihadharini sana na rangi nyekundu. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa, vazi jekundu linavuta mashaitani. Na haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunazungumzana haya kwa mtu mwenye kutaka kuelewa na kufahamu, aelewe na kufahamu ili aweze kuyaepuka. Yule ambaye atakayekuja kwa ubishi, maana siku hizi bahati mbaya au bahati nzuri, siku hizi kila mtu mwalimu, kila mtu mbishi. Yule ambaye atakayekuja kwa ubishi, basi muache na ubishi wake. Wewe ambaye unasikiliza kwa njia ya kuelimika, wewe elimika na achana na kitu kama hicho. Ila yule ambaye anakuleta ubishi, wewe achana na ubishi wake, wewe pata yako inshallah. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo linavuta sheitani katika nyumba, alghina, nyimbo shekhi. Manyimbo nyimbo haya katika nyumba. Kuna baadhi ya majumba utakuta kuanzia asubuhi mpaka jioni shekhe, zapigwa singeli, zapigwa taarabu, zapigwa ndomoro ya soro, yani miziki miziki miziki. Leo imefikia hatua mpaka mtu mwingine ili alale basi lazima asikilize muziki, ili sijafanya kitu fulani lazima asikilize music. Leo katika simu utamkuta mtu anatoka Dar es Salaam kwenda Morogoro, basi njia nzima amevaa earphone kwa ajili ya kusikiza music tu. Music katika nyumba basi inavuta mashaitani. Kama unafanya hivyo sana, basi fahamu kwamba nyumba yako hiyo unaiweka rehani kwa nani? Kwa mashaitani. Kwa hiyo jihadhari nayo jambo kama hilo, na hilo ni jambo la pili katika ile sita inayovuta mashaitani. Jambo la tatu, iraqul jismi min aljanaba, lile josho la jasho la linalotokana na janaba. Ni mtu kafanya tendo la ndoa, unajua ukifanya lile tendo kuna kama kajosho fulani hivi, jasho fulani unakuwa nalo hivi. Sasa mtu anafanya lile tendo alafu anakuwa hajisafishi wala haogi, alafu anakaa nalo vile vile. Lile ndugu yangu katika imani linavuta nani? Linavuta nani?
Mashaitani katika nyumba yako, linavuta mashaitani katika nyumba yako. Na nyumba ikiwa na hali kama hiyo, watu wana majanaba, basi mashaitani wanakimbia. Fa innahu tamfiruhu almalaika, kwani kuwa na hali kama hiyo majanaba yanafukuza malaika. Ndio maana hata katika darasa lililopita tulizungumza nyumba sita ambazo waingii malaika hawaingii. Miongoni katika hizo sita, albaitu ba'dhu ahlihi ala janabati alistimrara, kwamba miongoni katika nyumba ambazo haingii malaika ni nyumba ambayo baadhi ya watu wake wana majanaba ya kudumu. Kwa hiyo janaba linafukuza malaika. Kwa hiyo unapofanya tendo la ndoa, basi muda huo unaenda kaoge maji yako, lakini ukifanya kwa umeacha vile vile, basi nyumba yako hiyo inakuwa unafukuza malaika na mashaitani unakuwa unawavuta katika nyumba yako hiyo. Hilo ni jambo la tatu katika yale sita ambayo leo tunakwenda kuyaeleza biidhnillahi taala. Jambo la nne katika yale sita, tarkul aniyat makshufa, kuacha vyombo vikiwa wazi. Mmekula vyakula tayari mmemaliza, alafu mkaacha vile vyombo vyenu viko wazi, hivi vinavuta mashaitani katika nyumba. Ndio maana hata Mtume akasema inapofika nyakati za usiku, kwanza fungeni milango yenu, zimeni taa na funikeni vyombo, kuanzia vya kunywa maji mpaka vya vyakula. Mtume katusia vyombo vile tunafunga, kwa sababu kama katika nyumba yenu kuna sheitani anaishi, mkiwa mmeweka wazi vitu kama vile, basi yeye anapata nafasi ya kula. Ama kama itakuwa ameingia siku moja kwa bahati mbaya akakuta hali ndio iko hivyo, basi nyumba hiyo lazima aweke makazi, kwa sababu ndani yake anakuwa anapata chakula na ndani yake shetani huyo atakuwa ananenepa. Kwa hiyo jambo la tatu, mkipenda sana kuacha vyombo wazi, basi vitu hivyo vinavuta mashaitani katika nyumba. Na kama utakuwa na swali la kuniuliza, unaweza ukacomment hapo chini ama ukanitumia kwa njia ya WhatsApp kwa namba 0756 81 11 mwisho 26, na nyingine ni 0793 052 052. Unaweza ukaniuliza kwa njia ya WhatsApp ama ukauliza kwa njia ya comment hapo chini, nitazipitia kwa ajili ya kuzijibu comment zenu. Hilo ni jambo la ngapi? Jambo la nne. Jambo la tano ambalo nalo linavuta mashaitani katika nyumba, alghurafatu almudhlima wa firashati wal firashi almahjura, ni kuacha muda mrefu chumba kikiwa giza, iwe mchana iwe usiku, yani chumba hakiwashi taa muda wote kina kiza, dirisha halifunguliwi, yani kimekaa tu kiza tu. Alafu na kuacha kitanda kikiwa hakina mtu ambaye anakilalia. Vitu hivi vinavuta mashaitani katika nyumba. Kuacha chumba muda mrefu kina giza, yani iwe mchana iwe usiku, chumba hicho inakuwa kifunguliwi, yani kimekaa tu. Na kadhalika vile vile kuacha kitanda kimetandikwa lakini hakilaliwi na mtu, ni vitu ambavyo vinavuta mashaitani katika nyumba. Kama katika nyumba yenu kuna hali kama hiyo, basi haraka iondoeni na irekebisheni ili nyumba yenu wahudhurie malaika, kwa sababu nyumba ambayo malaika waingii, basi baraka za Mwenyezi Mungu zinakuwa zinaondoka katika nyumba hiyo. Kwa hiyo hilo ni jambo la nne, la tano katika yale mambo sita ambayo haya yanapelekea na kusababisha mashaitani kuingia katika nyumba ama kuzoea katika nyumba hiyo ama kuvutwa na mambo haya sita kama yapo katika nyumba yako. Na kabla sijamaliza jambo la saba, la sita, kwa wale ambao mpo katika grupu zetu zile za dua, tufahamishane kwamba dua ni kila siku ya Ijumaa. Ni kila siku ya Ijumaa inshallah dua zetu zitakuwa tunazifanya humo. Kuna grupu ya watu wa nje ya nchi na grupu ya watu wa ndani ya nchi. Japo kuna grupu moja niliifuta, lakini nataka kurudisha tena grupu hiyo. Niliifuta lakini nataka nirudishe tena kwa sababu kuna watu waliingia katika misingi ambayo sio mizuri, nataka nirudishe tena grupu hiyo. Kwa hiyo zipo grupu mbili, ya watu wa ndani na watu wa nje. Tuanze jambo la sita biidhnillahi taala. Jambo la sita ni adamu dhikrillahi taala ala taami wa sharab. Bimaana jambo la sita ambalo linavuta mashaitani ni mtu kuto kutaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati wa chakula na wakati wa kunywa. Kuto kumtaja Mwenyezi Mungu wakati wa kula na wakati wa kunywa. Yaani wakati wa kula mtu akaacha kusema bismillah hata wakati wa kunywa. Ni mambo ambayo ndani yake yanavuta mashaitani. Kwa tumeelezana haya ili tuchukue tahadhari kujiepusha nayo, ili mradi nyumba zetu zisiwe zinakimbiwa na malaika na kuhudhuriwa na mashaitani. Kwa hiyo kila aliyosikiza video hii si mbaya akashare na watu wengine, ili ujumbe huu wafikie na watu wengine biidhnillahi taala, uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa leo tuishie hapa, tukutane katika somo lingine na tukutane katika darasa lingine la wakati ujao insha Allah. Kama kuna maswali yako basi unaweza ukaacha hapo chini, ama una comment yoyote unaweza ukaacha hapo chini.
La pengine labda una maswali ya siri, basi unaweza ukauliza maswali hayo kwa njia ya WhatsApp inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.